CCM oye! Bukokwa oye! Magufuli safi! Tizeba safi! Ndugu zangu wana Buchosa wenzangu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, mimi kwanza kwa niaba ya wanabuchosa wote naomba nikushukuru sana mgombea kuamua kupita njia hii. Nafahamu ratiba yako ilikuwa haikupitishi huku.
Sogeza maiki yako kwenye mdomo.
Kwa mapenzi yako ya Buchosa umeamua kupita ujionee na uwasalimie watu hawa. Watu hawa wamekuja hapa kwa sababu wanakupenda Mheshimiwa Rais, mgombea wetu, na mimi ninawaomba wananchi hawa, mnafahamu mambo yote ambayo rais wetu ameyafanya, mambo ambayo Mheshimiwa Tizeba ameyafanya, na mimi nitaanzia alipokomea Mheshimiwa Tizeba kwenda mbele. Nawaomba wanabuchosa tuwe kitu kimoja, tusitengane makundi makundi, tushikamane. Chama chetu kinasema umoja ni nini? Ushindi. Tumpe rais wetu kura nyingi siku ya tarehe 28, nyingi za kishindo, tuonyeshe mfano Tanzania nzima, watu wajue kwamba Buchosa tumeamua kura nyingi kwa rais wetu Magufuli, kura nyingi kwangu mwenyewe mbunge wenu, na kura nyingi kwa diwani wetu Busumba. Tumeona ndugu zangu, tumeona ndugu zangu. Wangapi watampa Magufuli kura zenu? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mheshimiwa Rais, hizi kura zote ni za kwako. Ninakuomba sasa, kijana wako, najua unanipenda, kwa niaba ya watu hawa wakumbuke watu wakome Kivuko, tukumbuke barabara hii. Nilipopita hapa mara ya mwisho nataka kuchukua fomu, mtoto mdogo alikuja juu ya gari yangu. Nilipomuuliza unataka nini, alisema anataka nini? Anataka nini? Watoto wadogo wanataka rami. Mheshimiwa Rais, nakuomba wakumbuke watu hawa. Mheshimiwa Rais, wewe unatoka kwenye maisha ya dhiki kama sisi. Mimi na wewe tunapata nafasi ya kushika microphone hizi kuongea. Hawa watu wote bado wako nyuma, tuwasaidie. Na huo ndio moyo wako baba. Una moyo wa kuwapenda watu, kushughulika na shida za watu wengine, una moyo wa huruma, wewe ni mtu mwaminifu. Ninakuomba baba, kama unavyofanya sehemu nyingine za nchi yetu, kumbuka wewe asili yako ni hapo Nzera. Huku ni kwenu, huku ni nyumbani. Huko kwingine kote wacha wakuguseguse, wakikugusa huku tunawamaliza, kwa sababu huku ndio kwenu. Baba, nakuomba watazame wakina mama hawa, watazame watoto hawa, wote ni watu wako. Sina la kukufundisha, shida unazijua. Mimi na wewe tumetoka kwenye kulala chini na wazazi wetu mpaka leo tumesimama hapa. Tuwakumbuke hawa watoto. Wanangu mimi wanasoma international school. Hawa watoto wanatakiwa wawe na haki sawa sana ya mtoto wangu. Tanzania iwe Tanzania moja, kila mtu awe na haki sawa katika nchi hii. Nchi hii ilivyo leo, ukiwa na akili tu utasoma, ukiwa na akili tu unasoma mpaka chuo kikuu. Uongo ndugu zangu? Elimu bure. Hicho ndio rais wetu anachokifanya. Tumuunge mkono rais wetu, tuchague wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi wapite, madiwani wetu, na mwisho wa siku nisikilizeni wana Buchosa, tufanye kazi. Tufanye nini? Tufanye nini? Mambo ya kutegemea kila kitu kitaletwa na serikali haiwezekani. Lazima sisi wenyewe tuamue kwa nia moja kufanya nini? Tumuunge mkono rais wetu kwa kufanya kazi.
Aya, asante sana, asante sana Shigongo.
Asanteni sana.
Nani watampa Shigongo kura? Ndugu zangu wa Bukokwa, kwanza napenda niwashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa leo. Sikuwa nimepangwa kupita hii barabara. Leo nilitakiwa nimalize Sengerema, niende Sima, niende Geita. Na leo nilikuwa nimepangwa mkutano pale Geita.